Oliva nisipomtangaza mwenyewe, mwenyekiti nisipomtangaza mwenyewe, CCM nisipoitangaza mwenyewe, Rais nisipomtangaza mwenyewe, Samia nisipomtangaza mwenyewe, Oliva nisipomtangaza mwenyewe, mwenyekiti nisipomtangaza mwenyewe, nisipomtangaza mwenyewe. Makubwa yanafanyika kwenye nchi yetu Tanzania, lakini wanajua wapo wengi wanatuponda sana, lakini chama chetu makubwa kinafanya, kuna wakubishi na.
Lakini ni kuahidi kwamba na kuahidi ushirikiano na kuahidi kulinda. Mimi huwa na kaduka kangu na wewe ni mtu wako kulinda zile bidhaa zisije zikaondolewa. Bidhaa unafahamu zile wapiga kura hawa tulinde kura zetu hizi. Jamani, mimi nikipita kule siku hizi wananiita mwenye duka lake. Ni kweli nina kaduka kangu, inabidi nihakikishe yule aliyemo namwambia, jamani, hakikisha kwamba hata kipindi kisiondolewe kwa sana, akihitaji baadaye. Mmekifahamu cha lini sasa? Hao hao kwa mwaka wa 2024 na 25 vile vipindi vikute vikiwa bado vimo tayari tunafahamika.
Asante sana. CCM oye! Hapo vipi? Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waajiri wetu wapendwa sana wa wilaya ya Karagwe, viongozi wangu, mama zangu, wapendwa wangu, naamini nawapenda sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kuchaguliwa kwenu waheshimiwa madiwani, lakini pia niwapongeze kwa kutuchagua, kwa sababu nyinyi ndio mmefanya kazi huko chini, mmeweka majembe. Kwa hiyo naamini safari hii tunaenda kama kitu kimoja.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Mwalimu Juliet Binyura. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Tunaendelea kukuombea sana. Naamini ni kipindi cha pili. Kama ni kipindi cha pili sasa awe na vipindi mpaka miaka 40. Tunamuombea ashike kabisa mpaka miaka 40, vipindi vingi mpaka zeeke bado hivi. Hata zeeke awe kama sisi. Ehe, kwa hiyo ndugu zangu, sina zaidi ya hapo.
Nawasikia kina mama we. Sana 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 katika hili. Mama zangu wapenzi, sio kwamba sisi tunaweza, ni Mungu tu ndiye anayetuwezesha. Na najua wapo ambao walitamani wawe mahali hapa leo, lakini hawapo. Sisi ni akina nani? Ni Mungu tu. Kwa hiyo tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Mama zangu wapenzi, kiukweli leo nina furaha sana, maana Ile mlionyesha upendo wa dhati. Kura mlizonipigia zilikuwa ni za kishindo. Mimi ni nani nisije kuwashukuru? Wakati nawaza kuja ziara, kuna mtu mmoja, yaani huko sasa katika mabunge, unajua mkiwa mnaongea, mtu anasema yaani ulivyo unaenda kushukuru mara hii, mimi nitaenda baada ya uchaguzi. Usikatishwe tamaa na mtu. Wewe piga goti, ukiona tamaa, yaani ukiona jaribu limezidi, sigina goti chini, mwambie Mungu wewe nipeleke. Kwa hiyo mimi sikusubiria kwamba nije nirudi kupongeza, hapana. Mimi niliwaambia mpaka mtanichoka wenyewe, mpaka mtanifukuza. Ninawapenda mpaka naumwa, nitakuwa nakuja kila mara kila mara. Kwa hiyo hata msinichoke. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa sana kumwona mwenyekiti, maana ni mara yangu ya kwanza. Alafu mwenyekiti mwenyewe ameshiba, mwenyekiti mwenyewe. Ukiona baba anapendeza hivi, jua kuna jeshi kuwa nyuma yake. Asingekuwa hivi, si ndio kina mama? Mwenyekiti, nimefurahi sana kukufahamu. Karibu sana ndani ya UWT. Wewe sio mgeni, ni mwenyeji, lakini kwa leo naomba nikukaribishe sana sana sana. Mimi ndio twiga nyara ya taifa Oliva. Usisahau jina Oliva, sema tu twiga. Yaani hapo utanipata kwa urahisi. Mheshimiwa DC, karibu sana ndani ya Karagwe. Wewe ni nyumbani ni Buhigwe. Tunashashe chane. Yaani nishimiye kubona. Na uri muhira. Wiyumve uri muhira gusa. Urakoze cyane rwose. Nimerudi nyumbani kidogo. Najua mimi nimekaa katibu oye. Karibu sana katibu. Kwa mama zangu, kwa kweli nimefurahi sana kumuona mama jeshi kubwa tena ndani ya Karagwe yetu. Uendelee kujisikia uko nyumbani. Pale ambapo unaona Karagwe tuna mapungufu, usisite kutuvuta nyuma. Mwambie aisee, hapo ulipo umekosea. Huwa tuko wasikivu. Kwa hiyo yaani usiwe na wasiwasi katika hilo. Kina mama we. Sasa mama zangu wapenzi, leo ni Jumapili. Kwanza niwashukuru sana. Ilikuwa inaniwia ngumu, lakini nilikuwa na ratiba ngumu kweli kweli kwamba nitawapataje, maana leo ni siku ya ibada, siku ya mapumziko, lakini kwa upendo wa dhati nimekuja mimi kuwaita. Niwashukuru mno. Yaani naendelea kuwashukuru, lakini zaidi ya yote naendelea kuwaletea upendo. Upendo oye! Upendo oye! Katika maisha yangu huwa mimi situnzi mafurushi, natoa mafurushi. Kwa hiyo na wewe kama una furushi uitue. Ukitoa furushi unakuwa na amani ndani ya moyo wako, si ndio kina mama? Kwa hiyo kama una furushi lolote lile, tupilia mbali. Ngoja niwaambie, hii dunia tunapita siku zote, nawaambia. Ukiona uko katibu hapo ndio Mungu alichokupangia. Ukiona uko mwenyekiti, ukiona uko diwani, ukiona uko mbunge, nani, vyote vile, mheshimiwa DC nani, ni Mungu amepanga. Kwa hiyo usije ukabeba furushi la kumchukia mtu.
Lakini napenda kushukuru kwa kazi nzuri uliyofanya, kwa sababu kitu kinaitwa shukrani ni kitu muhimu sana, lakini huwa ni wachache, au uongo? Ni wachache sana kukumbuka kushukuru. Huwa tunapenda kuomba, lakini baada ya kupata wengi huwa tunajisahau. Kwa hili umefanya kazi ya Mungu, na Mungu akubariki sana.
Jambo ndani ya kitabu hiki takatifu. Kwa niaba ya mama ninaomba katibu mkabidhi.